Wacheni ukabila na muwe na utaifa zaidi ili kuifanya Kenya kuwa bora zaidi, si tu hapa nchini bali hata kwa Afrika Mashariki nzima. Huu ndio ulikuwa ujumbe mkuu wa Waziri wa mashauri ya kigeni wa Tanzania Palamagamba Kabudi, aliwasilisha ujumbe wa taifa lake wakati wa uzinduzi wa ripoti ya BBI kwa umma. Elphas Lagat anachanganua hotuba yake kwenye taarifa ifuatayo.
Mwachane na maradhi ya siasa za kikabila. Maradhi hayo ya siasa za kikabila yamewapa madhila makubwa, na madhila ya Kenya ni madhila ya Tanzania.
Ndio ujumbe uliopewa kipaumbele na mgeni maalum aliyehudhuria hafla ya uzinduzi wa BBI kwa umma katika ukumbi wa Bomas. Waziri wa masuala ya mashauri ya kigeni wa Tanzania Palamagamba Kabudi akiwa mwingi wa maneno, yote yakiangazia umuhimu wa utaifa kwa Wakenya.
Tunaleta salamu kwenu za kuwaomba watu wa Kenya kujenga Kenya yenye umoja, Kenya yenye mshikamano, Kenya yenye undugu, Kenya inayotaka kuleta maendeleo.
Akionekana kurejelea historia na kumbukizi ya taifa la Tanzania, Kabudi alivutia hotuba kwa lugha iliyonyooka ya lugha ya Kiswahili, akisema Kenya ni mwanga wa Afrika Mashariki.
Katika bara la Afrika tumeruhusu mno siasa za madaraka, politics of power, badala ya siasa za maendeleo, politics of development. Huu ni wakati sisi wote tuzungumzie politics of development.
Na kwa kutilia pondo kauli yake, mgeni huyu mashuhuri aliyekuwa na ujumbe kutoka kwa Rais John Pombe Magufuli alisadiki kwamba adui kwa taifa la Kenya ni ukabila, akiongoza waliokuwepo Bomas kuweka dhahiri kauli zao. Na changamoto hii ilipotolewa, Wakenya wengi wanaamini kuwa jukumu zito bado linasalia kwa taifa kumaliza ukabila.
So we need to embark on a journey of building Kenya as an idea. What is our identity? When you look at a Kenyan, what would you want to see? What would we want to be looked at and said, this is a Kenyan?
We should love each other. We shouldn't be divided by our ethnic backgrounds, where we come from, whether you're poor or you're rich. That is the same Kenya that will grow. So when we are older, we will not be fighting against very bad issues.
In everything that is happening in this country, it is addressed in BBI. So if we can read the BBI, own it, implement it, then we'll get what Kenyans needs.
Mojawapo wa jinamizi ambalo limekumba taifa la Kenya kwa miaka mingi ni migawanyiko kwa misingi ya ukabila. Ushauri kutoka taifa la Tanzania ni kwamba sana imezidi sana. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, kutoka ukumbi wa Bomas.